Yes, ni Jumatatu nzuri kweli kweli, Jumatatu ambayo imekuja kwa uzuri ikiwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 2023. Ni kukaribisha kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku leo. Kubwa zaidi ni golikipa mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye ameweza kutambulishwa hapo siku ya jana, raia kutokea nchini Brazil. Lakini vipi wasifu wake? Mbona anaonesha amefungwa magoli mengi kweli kweli kwenye mechi chache? Basi tutakuja kuyachambua hapa. Lakini pia vipi kuhusiana na hatma ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Juma Shaban, bila kusahau mchezaji mwingine Yannick Bangala, mbona kwenye utambulisho wa wachezaji wa Yanga hawakuwepo? Basi hayo yote yameweza kuandikwa hii siku leo kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Lakini kuna gazeti hapa limeweza kutudokezea kuhusiana na mrithi wa Fiston Kalala Mayele, ni nani huyo? Basi nakusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunakwenda kulikamata gazeti Champion, gazeti ambalo lenyewe limeanza kwa kumsifia Max Nzengeli, na yeye Max anakuambia Yanga tulieni, mbona bado atoa ombi hili kwa Yanga, lakini anakwambia bado sijachanganya, ndo kwanza gia zimeanza kuingia. Huyo ni Max Nzengeli, mchezaji mpya wa wananchi Yanga. Lakini Feitoto ameanza kazi huko Azam FC, lakini Yanga yashusha striker mbavu nene, gazeti la Champion limeandika hivyo. Lakini Skudu aahidi makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Luis Jose Miquissone apewa masharti mazito ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na taarifa ya mwisho nasema Juma Shabani Yannick Bangala waishtaki Yanga TFF. Hawa ni wakongomani wawili ambao wameweza kucheza kwenye kikosi cha wananchi Yanga, Juma Shaban pamoja na Yannick Bangala. Tunaambiwa kwamba wamewashtaki wananchi Yanga kwa TFF. Ni kwa ajili gani wameweza kuwashtaki wananchi Yanga? Basi endelea kusalia nasi kwa taarifa hizi za michezo na burudani. Moja kwa moja gazeti Mwanaspoti linaanza kwa kusema chama limetimia, lakini fundi kasema Simba Sports Club itampiga mtu nyingi, amtaja Onana pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa Gamondi anasema aletwe faster. Musonda atoa neno kuhusiana na kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapa ambapo chenyewe kimeanza kwa golikipa mpya kabisa wekundu wa Msimbazi Simba, golikipa Jefferson. Lakini upande wa kulia kuna Shomari Kapombe, Chefundo Malone pamoja na Henock Inonga Baka pamoja na Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Hawa wanaimarisha ukuta wa Yeriko. Lakini pale katikati kuna Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Feint, lakini kuna Fabrice Ngoma. Hawa pia wapo upande wa kiungo, bila kusahau Andre Onana. Upande wa kushoto yupo Luis Jose Miquissone, upande wa kulia ni Aubin Kramo, lakini mbele moja kwa moja huyu ni Jean Baleke Otos, raia kuelekea nchini Kongo. Wameweza kutimiza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika taarifa hizi za michezo na burudani. Tukiachana gazeti ya Mwanaspoti, gazeti jingine hapa kia habari za kimataifa limeandika Mbappe aibua mapya PSG, lakini Kaizer Chiefs yatua Zanzibar, kipa mpya wa Brazil atua Simba Sports Club. Huyu ni kipa mpya kabisa ambaye ameweza kutambulishwa hapo siku ya jana na ameweza kuanza majukumu yake mapya kabisa pale nchini Uturuki kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mpaka hivi sasa basi tunatambua ya kwamba Simba wako nchini Uturuki wakiendelea kujinoa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini gazeti la Tanzania Leo wanakuambia kipa Brazil wa Simba huyu hapa, lakini deal done, Mahop alamba mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Tunaambiwa huyu ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele, anaitwa Emmanuel Mahop alamba mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kunako habari za ndondi tunaambiwa Mandonga achezea ndonga huko nchini Kenya.
Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa michezo limeandika Gamondi ataka muda zaidi kwenye kikosi cha Yanga, lakini kipa Brazil atua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Mghana asaini miaka 2 Yanga. Huyu ni Mghana ambaye tunaambiwa kwamba amesaini miaka 2 kuweza kuwatumikia wananchi Yanga, na hivyo atakuwepo kwa miaka 2 zaidi, tukiambiwa kwamba huyo ndiye mrithi wa mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye wote tulishuhudia kwenye utambulisho wa kikosi cha Yanga. Mchezaji huyo Fiston Mayele hakuwepo, pamoja na Juma Shaban, bila kumsahau mchezaji Yannick Bangala. Gazeti wa Machinga anasema kipa mpya wa Simba Sports Club Mbrazil Jefferson Luiz aanza mazoezi Uturuki, lakini Yanga ya mkabidhi Rais Dr. Mwinyi Ikulu Zanzibar, wamemkabidhi jezi ya wananchi Yanga. Namungo kumbe wako serious, wamchukua kocha Cedric Kaze, lakini pia Mandonga ala Ndonga nchini Nairobi. Simba yashusha kipa la dola. Hawa ni Simba Sports Club wameweza kushusha golikipa mpya kabisa, golikipa kutokea kule nchini Brazil. Na kwa kufikia hapa basi, moja kwa moja tunakuwa tumemaliza uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 2023. Nikusihi endelea kusalia nasi kwa taarifa nyingine za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema, na hii ni Sports Extra TZ. Asante sana na ukawe na siku njema.